Naam, ahla msikilizaji, moja kwa moja tunarejea na sasa fursa ni kwa Sheikh Badru Khamis inshallah kuweza kutuanzia kipindi mara moja katika muda ambao huu tulionao kuanzia hivi sasa. Naam, Sheikh Badru Khamis, karibu sana.
Shukran, shukran sana ndugu yangu Bwana Seif Mugayis. Nachukua fursa hii kwa mkuu wa wasikilizaji wote ikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah alladhi an'ama alayna bi ni'mati al-islam wal iman, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: Rabbi hab li min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Shukrani za dhati ni zake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kukutana tena kama umma mmoja, jamii moja, watu wa moja wanaoshirikiana kwa pamoja. Lengo na shabaha ni kuelekezana njia moja, nayo ni njia ya mafanikio mwaka huu wa 2021. Vipi tutakuwa ni wenye kufanikiwa katika mwaka kama huu? Bila shaka safari yetu ilianza kwa mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhusu tabia. Jambo la pili ikawa ni uchumi. Jambo la tatu ikawa ni elimu. Na mpaka leo tungali tumebaki katika elimu katika sehemu mbalimbali, kuonyesha thamani ya ilmu na hasatan juu ya watoto wetu. Tumegundua ya kwamba watoto wengi wetu wanakosa elimu sababu ya kukosa wazazi kuwawajibikia ipasavyo. Mtoto alelewa na mzazi sivyo inavyotakikanwa, hapewi yale mambo ya misingi, mambo ya asili, bali ni muhimu aishi bila ya kuwa na fikra zozote, bila ya kuwa na mwelekeo wowote. Tumefika katika malezi kama tunavyoona hayawani wanavoleana, ni mfano mbaya, mtanisame, lakini hayawani huzingatia sana mtoto wake ale ashibe. Baada ya hapo hakuna jukumu lingine lolote lilioko. Na kwa maana hiyo, sababu ya watoto wetu wengi kufeli na kutokuwa na mustakbali mzuri ni sababu tumekosa kuwajibikia ipasavyo. Na hayo yote yamesababishwa na mambo mawili tuliyozungumza wiki iliyopita, ya kwamba hatujatambua kwamba mtoto ni amana. Mtoto ni amana, wala tusalunna yaumaidhin anin naim, na siku ya kiyama tutaulizwa namna tulivyoitumia hii ni neema.
Namna tulivyoishi na neema hii ni ya mtoto. Tulimkabidhi mahitaji yake yote, tulimshughulikia ipasavyo. Utakapokuwa jua hii ni amana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia addil amanata ila man itamanaka, tekeleza amana kwa waliokuamini. Kwa hivyo amana ya mtoto umepewa na Mungu, na Mungu akakuelekeza namna ya kuituza ile amana. Sasa utakaporudi kwa Mwenyezi Mungu utamwambia nini kuhusu hiyo amana aliyokupa? Utamwambia kwamba nilikuwa nimeghafilika, nilikuwa nikishughulika, nilikuwa ni maskini, nilikuwa sina uweza, nilikuwa nimeolewa na mume mwingine. Utatoa sababu gani ambayo Mwenyezi Mungu ataikubali ili ikuokoe na adhabu ya kiyama au adhabu ya moto kwa sababu ya kuihini na kuidhulumu ile amana? Utatoa sababu gani mbele ya Mwenyezi Mungu wakati ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe akuona kwa kila kitu? Jambo la pili, wale watoto hatukuwaona kwamba ni neema, na neema vile vile ukipata neema shukuru. Hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkur am akfur, hii ni neema kutoka kwa Mola wangu. Kwani wangapi na wangapi ambao wameoana, wameishi muda kuishi zaidi ya miaka 10, miaka 30, wengine mpaka wamehatimishana, hawana kizazi, hawakupata watoto. Ameolewa na waume kadhaa kadhaa, hakujaliwa kuzaa. Ameoa wanawake kadhaa na kadhaa, hakuzaa. Wewe leo kila ukioa kila mwaka, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kuruzuku kijana, hakukupa tu basi suda ni bure, wewe wazae wala watoto kisha watupilie mbali, kisha waache wenyewe wajitafutie, kisha waache wenyewe wajishughulikie, kama tunavyoona mnyama anavyofanya. La, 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 bali ni amana uliopewa na lazima uirudishe ile amana mbele ya Mwenyezi Mungu, uituze namna ipasavyo. Wazazi munaonisikiliza kwa wakati wa sasa, tukizungumza kwamba ili mtoto awe amefanikiwa katika maisha yake, ni wajibu kwa wazazi wote wawili na hasatan mama aweze kuchukua muda mwingi, masaa mengi kuwajibika katika hali ya mtoto zaidi ya baba vile anavyowajibika. Mama awajibike kwa kiasi kikubwa, tuweza kusema 75%. Mama awajibike sana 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 katika malezi ya mtoto kuliko baba. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa na sahaba, man ahaqqu nnasi bihusni suhbati ya Rasulullah, ni nani apasaye zaidi kuwa rafiki wangu wa karibu? Mtume akamwambia ummuka, mamako. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mara pili, thumma man, kisha ni nani baada ya mama? Mtume akasema tena mara ya pili, ummuka, ni mamako. Sahaba ule akauliza tena mara tatu, kisha ni nani? Mtume akajibu mara tatu, ummuka, ni mamako. Sahaba akauliza mara nne, kisha ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nani? Thumma abaka, ni babako. Ina maana ukichukua shilingi 100 ugawanye kwa watu wanne utapata 25. Sasa 25 ya kwanza, 25 ya pili 50, 23 ya tatu 75. Hizi ni za mama. Kisha ile sehemu moja 25 ndio itaingia kwa nani? Itaingia kwa baba. Kwa hivyo yamaanisha kwamba si katika kuwa ni rafiki peke yake, katika mambo yote mama awe karibu sana na mtoto wake kuliko baba kwa daraja tatu. Uwe karibu na yeye, uweze kumwelekeza, uweze kumsimamia, Uweze kumwajibikia, uweze kumpeleka madrasa, uweze kumpeleka skuli, uweze kumfulia nguo zake, uweze kumfundisha maadili mbalimbali, uweze mambo mengi ambayo wewe mama umfanyie mtoto wako kabla ya baba kuchukua marhala ya kuweza kumshika mkono na kumwendeleza mbele. Tulieleza wiki iliyopita kwamba kina mama kwa wakati wa sasa wametupa mikono chini juu ya masala ya malezi. Hawawajibiki tena kwa malezi pasavyo. Wanachoka haraka kina mama, na baadaye wanaonyesha sasa ikiwa baba mwenyewe hashughuliki, mimi nitafanya nini? Wacha hao waketi. Sasa ikiwa yule mtoto alelewa tu yumo, au mama naye kuangalia, madamu babake hayuko, madamu babake hawajibiki, madamu maami zake hawashughuliki, shauri yake muhimu tu apate hilo tonge atie tumboni, tosha. Mtoto anahitaji tonge, lakini anahitaji maadili mazuri, tabia mzuri, mwelekeo mzuri, aelekezwe mahala pazuri zaidi na zaidi na zaidi kuliko chakula ambacho utakacho kumtilia katika kanwa lake. Umwelekeze yule mtoto, umfundishe yule mtoto. Ala sabili mithal, Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia yule mtoto ukishampata, laibuhu sab'an, cheza na yeye kwa muda wa miaka 7. Mzazi awe karibu na mtoto wake kwa miaka 7. Saa zote yule mtoto awe mbele ya nani? Mbele ya macho yako wewe mzazi. Kila wakati unamwangalia yule mtoto. Sasa hapo hapo kwanza tubakie kwa huu muda wa miaka 7, utakuta miaka 3 ya mwanzo muda mwingi yule mtoto karibu na mamake, na mtoto atakana acheze na mamake, mtoto atakana afungamane na mamake, mtoto atakana awe mbele ya macho ya mamake. Lakini sasa jamanini, kina mama nisikizeni na kina baba, kwa sasa ingia mitaani hivi sasa hivi asubuhi, ingia mitaani utawakuta watoto wote wako nje, aliyokwenda skuli na ambaye hajakwenda skuli huwa yuko nje, hayuko ndani. Ule mtoto wa kutambaa aweza kutambaa mpaka kafika kwa nyumba ya jirani, mama hana habari. Ama ule mtoto ambaye kwamba aweza kutembea, mara nyingi tuwatangaziwa kwa mtoto ampotea, mtoto wa miaka 3 ampotea. Kwa sababu ya nini? Hakuna ufuatiliaji wa wale watoto kwa wazazi wetu. Mama huwa hana time, mama ameshughulika na mambo mengine. Mtoto hucheza na marafiki, akafuatana na marafiki, ukitaamaka mtoto afanye nini? Mtoto amepotea. Akishapotea ndio hapo mama sasa anza kulia, mimi nilikuwa nikifua, mimi nilikuwa nikipika, mimi nilikuwa nikipiga deki, nimemwacha mtoto wangu hapa nje acheza na wenzake, na sasa simuoni tena. Lau yule mtoto ungekuwa naye ndani ya chumba, ndani ya nyumba, ukawa umefunga mlango, je, yule mtoto angelipotea? Lakini ni kwa nini ni sisi tu peke yetu? Wako jamii tunaoishi nao hapa leo katika mji wetu wa Mombasa, katika jiji letu la Nairobi, katika nchi yetu ya Kenya, bali dunia nzima, watoto wamejaa kila aina. Lakini jamii hii ya Kihindu, mbona watoto wao hawai kama wetu? Mara nyingi utamwona yule mtoto yuko na mamake, mara nyingi utakuta yule mtoto yuko kwa babake. Humuoni yule mtoto akicheza mtaani kama watoto wetu wanavyocheza, hata kama yuaishi mtaa. Pengine wale wazazi wawe wamekunwa maji yale tunayokunwa sisi. Sasa imewakolea wakasahau nidhamu zao, wakachukua nidhamu zetu, ndio pale waone ule mtoto naye kwa kama sisi. Lakini ikiwa bado anaendelea na yale maadili yao, hutomuona mtoto wa Kihindu yuko nje, hutomuona mtoto wa Kihindu acheza na watoto wetu. Tena si hapa nyumbani, hata skuli. Utakuta wanasoma skuli moja, lakini utamkuta wakati wa matezo si sana kushiriki yale machezo. Ni nadra katika watoto 100, pengine watoto watatu, ikizidi watoto watano, hata kama soma government schools. Lakini nini mzazi anamfundisha yule mzazi yule mtoto kwamba usiwe na tabia ya kucheza na watu wengine, usifanye urafiki na watu wengine. Na akifika nyumbani pale pale mtaani, mara nyingi utaona wako ndani, hata kama hakuna kitu, lakini wanazoezesha kucheza na wadoli wao ndani, kucheza na vikebe vyao ndani. Akitoka nje pengine apewa baskili, tena utakuta baba yuko na yeye anafuatilia ile miondoko yake, na baada ya muda kidogo anaingizwa ndani. Hawakuwachwa free, hawakuwachwa rebe kama sisi tunavyoacha watoto wetu rebe. Mtoto wangu na mtoto wako ataingia ndani time anayetaka. Mtoto wangu na mtoto wako ataingia ndani time anayetaka. Mtoto wangu na mtoto wako atacheza mahala anapotaka. Mtoto wangu na mtoto wako ana marafiki anaowataka. Mtoto wangu na mtoto wako hana ukuruba na wewe mamake wala mimi babake. Huyu mtoto ni nani atakayemuelimisha? Mtoto tumemwachia mwalimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, ukitaka kufaulu katika malezi, laibuhu sab'an, wewe baba cheza na mtoto wako miaka 7. Twendeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alichukua majukumu, akachukua masulia, akachukua uwajibikaji wa kuweza kuwalea wajukuu zake kama ishara ya kutuelekeza kwamba mambo yanafanywa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa mara kwa mara akicheza na wajukuu zake Al-Hasan wal-Hussein, akicheza na wao, na wakati mwingine hata katika swala yuwabeba, wakati mwingine juu ya mimbar anawabeba, mpaka wale watoto wakaona hakuna mlezi bora, hakuna baba bora, hakuna rafiki bora, hakuna babu bora ila ni baba yetu, babu yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa zote wako na yeye, saa zote wanacheza na yeye, saa zote wako nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakaleleka ni mashujaa. Zamani yule mtoto anapokuwa karibu na mzazi, mzazi anakuwa ana uwezo wa kumwelekeza yule mtoto vile anavyotaka mwenyewe. Ndakupa mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati mmoja aliketi msikiti wake wa Madina, mara kukaletwa tende ya sadaka, na masharifu hawali sadaka, wanakula hadia. Ukimpa zawadi atapokea na atakula, ukimpa sadaka hali sadaka, atapeana kwa mtu mwingine. Kukaletwa tende za sadaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo mjukuu wake Al-Hasan ni mdogo, na tabia ya watoto akiona kitu chochote mbele ya macho yake wataka kula. Pale pale Al-Hasan akaokota tende moja akaitia mdomoni kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallama Akawa azungumza na Sayyidina al-Hasan na akimwambia kakhin kakhin, ala tara annaha la tahillu lana as-sadaqa. Kakhin kakhin, ewe al-Hasan, tema hiyo tendo lite mdomoni kwako. Mtoto mdogo wa miaka 3, Mtume sallallahu alayhi wasallam ambia tema hizo tende, kakhin kakhin, tema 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 tema, mpaka Mtume akamtoa ile tende katika kanwa lake, na huko akimwambia kwamba ewe mjukuu wangu, kwani hujui kuwa hizi tende za sadaka ama chakula chochote cha sadaka hakifai kuwa kwetu sisi? Hatufai kula, hatufai kutumia, hatufai kuneemeka na chakula na msaada wowote wa sadaka. Sasa nikuulize, mbona Mtume alimwambia Hasan na Husaini temko la nini? Kakhin kakhin, tema tema. Sababu Mtume yuko mbele ya Al-Hasan na Husaini. Al-Hasan ameokota tende mbele ya Mtume, na Mtume hakusema ah, basi si mtoto mdogo huyo hana neno. La, anamwambia tema hiyo tende na anampa ilmu moja kwa moja kwamba mwanangu, mjukuu wangu, hujui kwani hii sadaka haifai kwetu sisi? Sisi masharifu hatujaruhusiwa kula sadaka, kwa hivyo hufai kuila hiyo tende. Ngoja mpaka ikija tende ya zawadi tukipewa, ndipo pale utakula. Leo mwanangu mimi ninayezungumza hapa na mwana wewe unayenisikiliza leo, wangapi ambao kwamba wanakula kila wanachokipata nje kwa kupewa, kwa kuomba, kwa kusaidiwa, na wewe mzazi huna habari, huna habari. Kwa hivyo hii ni moja katika nafasi tuliyoitupa ya kuwa karibu na nani? Na watoto wetu katika kipindi kile ambacho sasa mtoto anaanza kuchukua tabia ya kuiga. Hata juzi katika kipindi kilikuwa chasema usijaribu kufanya mambo yasiyokuwa na maadili mbele ya watoto wako. Akishafika miaka miwili, wewe baba na wewe mama, jaribuni sana kuepuka kufanya mambo yasiyokuwa na nidhamu, mambo ya ukosefu wa nidhamu mbele ya watoto. Kwa mfano, ukawa utakuwa umeketi chumbani na ili hali ya kwamba hujajistiri sawasawa, ukiwa ni mume, ukiwa ni mke, ujue kwamba ule mtoto wakati ule macho yake yanaona. Je, akiweza kutamka, yule mtoto anaona mambo tofauti tofauti baina yako wewe na yeye, ama ataona mambo yale ambayo kwamba hayafai kuonekana katika wakati kama ule. Umeambiwa uepuke wale watoto time kama lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati moja alikuwa kila na mtoto wake Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kinasaba, kwa sababu Abbas ibn Abdul Muttalib ni ami yake Mtume, lakini Abdullah ibn Abbas alikuwa mdogo, ana miaka 7, wengine wanasema miaka 9. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi naye kula. Wakati akila, Abdullah bin Abbas asema wakanat yadi tatishu fi sahifa, mkono wangu ulikuwa tembea katika sahani, nikila upande huu, nikila katikati, nikila upande ule, nikiona nyama nachukua. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaniambia, samillaha ya ghulam, samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Ya ghulam, ewe kijana mdogo, samillah, kwanza sema bismillah, Ukila wewe ni Muislamu sema bismillah. Kisha wakul biyamini, kula kwa mkono wa kulia, wewe kusema bismillah, na wala kwa mkono wa kushoto. Wakul mimma yalika, kula chakula kilichoko mbele yako, usizungushe zungushe mkono kwenye chakula kiasi hicho. Utaona ni mambo ya dhihaka, lakini ndio ilmu ya misingi, ilmu ya foundation, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mbona alikuwa kila na watoto? Kwa sababu ya kuelimisha, kwa sababu ya kuelekeza, kwa sababu ya kunifundisha mimi ninayezungumza na wewe mama unayenisikiliza, kwamba charity begins at home. Malezi mazuri, tabia mzuri zaanza nyumbani. Yale unayoyafanya baba mazuri, mtoto atayachukua. Yale unayofanya mazuri mama, mtoto atayachukua. Hali kadhalika yale mabaya. Kwa hivyo sisi katika huu muda ambao kwamba mtoto ni mdogo, sisi hatuna mwelekeo ambao kwamba tunamwelekeza ule mtoto. Mtoto apewa sahani yake ambaye keti pale ule, na ule mwingine apewa sahani yake keti pale ule. Hata wale watoto hawajumuiki pamoja, na baba ula peke yake, mama ula peke yake. Kwa hivyo mtoto akiinuka, ule umoja, unity haioni baina ya wazazi wake, baba na nani na mama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, muru auladakum bisalati wa hum abnau sabin, anzeni kuamrisha watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Miaka 7 tayari mshike mtoto wako mkono uende naye msikitini kuswali. Na kama ni mama yule binti yako aliyoko nyumbani, mwambie njoo tuswali pamoja. Sio ingie ndani uswali, yule mtoto umemwacha nje. Hata kama yaswali, yaswali peke yake. Hata kama yaswali, haswali mbele yako. Hakuna mwenye kumrekebisha katika swala yake ila ni mwalimu. Na ikiwa mwalimu afanya mazoezi ya kufundisha watoto kuswali kule madrasa, ikiwa mwalimu hana mambo ya kufanya mazoezi, ina maana ndio yule mtoto tayari atakuwa madrasa haswali, na nyumbani mtoto yule haswali. Akiwa tayari ana umri wa miaka 7, anakwenda skuli bila ya kuswali, anakwenda madrasa bila ya kuswali. Akitoka saa 10 yule mtoto aelekea nyumbani amechoka na hakuna mwenye kumwelekeza kuswali. Haya ni moja katika matatizo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia kwa wakati wa sasa. Ina maana kwamba baba na mama hawana urafiki na mtoto wao. Baba na mama hawafanyi urafiki na mtoto wao. Kwa kule kukosekana urafiki, kwa kule kukosekana kuwa karibu, kwa kule kukosekana kwamba ni unity moja, imesababisha gap, nafasi kubwa baina ya baba na mtoto, baina ya mama na mtoto. Leo mtoto iwainukia kwa maadili tofauti, iwainukia na marafiki tofauti, iwainukia na ilmu mbalimbali ambayo ilmu kama ile hakuipata ndani ya nyumba. Leo twalalamika watoto wetu wameharibika, watoto wetu wameharibika, watoto wetu wameharibika. Tumesahau kwamba ni sisi wazazi ndio walimu tulokosa kuwapa malezi mazuri. Ni sisi wazazi ambao tulokosa kuwapa maadili mazuri. Sasa haya tunayoona sasa ni mavuno ya matokeo ya kazi mbaya tulioifanya. Watoto wamekuwa ni wahuni, watoto wamekuwa wavuta bangi, watoto wamekuwa mijambazi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hali mbaya kama hii. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fursa na mwachia ndugu yangu Bwana Saif Mugayis, inshallah taala aweze kukamilisha palipobakia.
Inshallah, shukran sana Sheikh Badru Khamis. Msikilizaji, muda usio mrefu utakuwa ni muhtasari wetu wa habari inshallah. Zidi kuwa nasi hapo ulipo upate kunufaika. Tutakuwa tunarejea muda usio mrefu kwa awamu ya pili ya wasia wa Ijumaa.
Ni umati wa nabia sote tulomtangulia.
Nyuma tusirudi, tunapoishi daima, tumuabudu wadudi, tutaipata salama. Ni umati wa nabia, sote tulomtambua, sawa kumfuatia, ni mtume wa Moliwa. Ni umati wa nabia, sote tulomtambua, sawa kumfuatia, ni mtume wa Moliwa. Ni umati wa Rasuli, utuzidishe nyoyoni, tusichoke na kusali, tusujudie Manani, thawabu tutazinali, zitatutia peponi, moto wake ni
Wakati unaletwa kwako na Radio Rahma.
Sasa ni saa
3 kamili.
Tuko digital. Usikose kufuatilia vipindi vyetu live katika ukurasa wa Facebook wa Radio Rahma. Muktasari wa habari unaletwa kwako na Radio Rahma.
Hujambo na karibu, mimi ni Ruth K. Idadi kubwa vijana wa Embu wamekosa kujiunga na kikosi cha jeshi nchini kwa sababu ya shida ya meno zinazosababishwa na ulaji wa miraa. Wengi waliojitokeza katika usajili wa jeshi katika uwanja wa Embu waligunduliwa wakiwa na meno yenye kasoro na hivyo waliondolewa moja kwa moja kujiunga na KDF. Luteni Kanali Philip Okoth ambaye alisimamia usajili huo amesema vijana wengi meno yao yameathiriwa na utafunaji wa miraa kama vile kuoza na kubadilika rangi. Na bunge la kaunti ya Homa Bay limekuwa la tatu kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba wa BBI baada ya kaunti za Siaya na Kisumu. Wawakilishi wadi wa bunge hilo wamekubaliana kupitisha mswada huo uliowasilishwa na kamati ya haki na sheria ya bunge hilo inayoongozwa na Ajimba Ayeta na kuungwa mkono na mwakilishi wadi mteule Kevin Onyango. Na katika anga za kimataifa, wanademokrat wamehitimisha hoja zao kwamba Donald Trump alichochea ghasia za Capitol tarehe 6 mwezi Januari, wakionya anaweza kufanya hivyo tena ikiwa hatatiwa hatiani. Waendesha mashtaka siku ya Alhamisi walitumia maneno ya waandamanaji kumuunganisha Bwana Trump na vurugu hizo, huku akisema kuwa vurugu hizo zilisababisha madhara ya muda mrefu pia. Wanademokrat pia waliwasilisha ushahidi kutoka kwa polisi, wafanyikazi, maafisa wa ujasusi na vyombo vya habari vya kigeni. Timu ya ulinzi ya rais wa zamani itawasilisha hoja zao hii leo. Saa 4 kamili tutapokea muktasari mwingine wa habari. Mimi ni Ruth Kea.
Muktasari wa habari umeletwa kwako na Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
Jamani mume wangu, mbona una mawazo hivyo? Nini cha kusumbua?
Mke wangu, haya ni machovu, kutafuta pesa huku na huku, vibarua vyapatikana mara havipatikani, gharama ya maisha nayo imepanda.
Kweli mume wangu, na ndio maana nimewacha kununua vitu vya chai, nikaamua niwe nikitengeneza mwenyewe hapa nyumbani.
Wataka kumaanisha umepika mwenyewe hii keki?
Ndiyo mume wangu, nimetumia unga wa Taifa wa Self Raising kutoka Mombasa Maize Millers. Kwanza ni rahisi na matokeo yake ndiyo hayo.
Mke wangu, nenda kukuletea bandali zima la self raising.
Oka na unga wa self-raising wa Taifa kutoka Mombasa Maize Millers, na bila shaka utafurahia matokeo yake. Mombasa Maize Millers, feeding the nation.
Red Splash ni shirika la kijamii linalohamasisha watu kutoa damu ili kuhakikisha kila mgonjwa anapata damu ya kutosha pale inapohitajika. Katika kusherehekea miaka miwili ya uhamasishaji huu, Red Splash watakuwa na zoezi hili la utoaji damu hapo Mama Ngina Drive tarehe 14 mwezi huu kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kumbuka, Red Splash hufanya zoezi la kutoa damu mara kwa mara katika maeneo tofauti mjini Mombasa. Okoa maisha ya wenzako kwa kujitolea kutoa damu. Kwa maelezo zaidi piga simu kwa nambari 0701334475. Narudia 070133.
4475. Vilevile wafuate katika mitandao yao ya kijamii @redsplash_Kenya.
Ushajaribu Shakes Products? Hizi ni bidhaa bora kabisa kutumia kwenye nywele na ndevu. Shakes inasaidia kukuza nywele na ndevu, kuongeza wingi, kulainisha nywele na kuzing'arisha. Pia inasaidia kuburudisha kichwa kutokana na kuwashwawashwa. Husaidia kuleta usingizi, kuondosha maumivu ya kichwa na pia kuondoa tabu ya nywele kutoka ama kuanza kipara kwa umri mdogo. Mafuta ya Shakes ni shilingi 350 peke yake. Yanunue leo ushuhudie ubora wake. Shakes pia wana shampoo iliyo na povu hata kwa maji ya kisima au hata ya chumvi, na hata shampoo ya kipande ambayo imetengenezwa bila kutumia kemikali yoyote. Pia conditioner yenye kulainisha nywele na kuzifanya zing'are. Pata bidhaa zako za Shakes mjini Mombasa, Malindi, Lamu, Nairobi, Thika, Kitale, Eldoret na Isiolo. Kwa maelezo zaidi piga simu kwa nambari 0708 225752.
91.5 Radio Rahma Mombasa.
Ikhwani, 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 tuisome, tusomeni, tuisome Qur'ani.
Ikhwani, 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 tuisome, tusomeni, tuisome Qur'ani.
Fadhila za Qur'ani ni nyingi ukizisoma, ukishika yaqini, ukuhifadhi daima,
kukutoa na shidani zote zilokuandama, ukawa ni mtu mwema mbele zake Rahamani, mbele zake Rahamani.
Qur'ani,
tuisomeni, Shufaa qiyamani.
Msikilizaji, dakika ni 11 baada ya saa 3 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Ahlan, karibu tena katika awamu yetu ya pili, kipindi Wosia wa Ijumaa. Tuko naye Sheikh Badru Khamis ndani ya studio kuweza kutuongoza katika hii tena. Sheikh.
Shukran, shukran sana ndugu yangu Sheikh Seif Mugayis kwa kunipa fursa kama hii tena kwa mara ya pili.
Naam.
Tuendelea na maudhui yetu ya kuwa matatizo juu ya malezi ya watoto wetu yamechangiwa kiasi kikubwa na wazazi wetu. Wazazi wamechangia kiasi kikubwa kwa kuacha gap, yani nafasi kubwa baina ya mzazi na mtoto. Mtoto leo yuko mbali na mamake. Hatuzungumzi yule mama ambaye wafanya kazi, tuamzungumza huyu mama ambaye yuko nyumbani lakini hana time na mtoto wake. Kwa kufanya hivyo kumechangia watoto kutokuwa na furaha ndani ya nyumba. Mzazi yuradhi mtoto wake aende madrasa ama skuli wakati yuko katika umri chini ya miaka 3. Na ndo bana Sefu, lao si serikali kuja kutuonya na kutukataza, ilikuwa play group imechacha sana.
Naam. Sana.
Watoto wapelekwa mwaka mmoja, miaka 2. Nafikiri pengine ingekuwa na nursery jengwe, aitwaje ile maternity jengwe pale, yani akishazaliwa tu apelekwa skuli kabisa. Yote nini? Hatuwajibiki katika kuwalea watoto. Sheikh Seif, tukiona maadili ya jamii ya kimagharibi, Uingereza, Amerika, waulizi walioishi kule, mzazi akizaa, mama amejifungua, basi mara nyingi yule mtoto huletewa yaya na serikali, ambaye atakuja kuspendi au kutumia wakati wake mwingi na yule mtoto, ndio atakuwa akimshughulikia, ndio atakuwa akimsafisha, ndio atakuwa akimbembeza, atakuwa akimpa maziwa yake na kila kitu.
Naam.
Nini? Wanatengwa wale watoto na wazazi wao. Kwa hivyo mtoto hata akiinukia hajui raha kwamba mama, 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 kwa sababu tangu akianza kuona hamuoni mama mbele ya macho yake. Akiona muone yule maid yuko mbele ya macho yake, sauti anaisikia ni maid iliyoko mbele ya macho yake, tofauti na yule mtoto ambaye kila wakati amuona mama amemweka kifuani, yuamnyonyesha, na huko amchekacheka naye, na huko atezateza naye. Lakini hayo malezi ya kimagharibi ndio yamekuja kwetu. Yasikitisha sana kuona kwamba watoto wadogo wanatoka ndani ya nyumba kwenda kucheza nje. Ni jambo la kusikitisha sana, wakati ambapo ule mtoto anahitaji awe kama watoto wa zamani. Watoto wa zamani, Sheikh Sefu, wakiwaiga mama zao. Mama yuko bafu yafua na mtoto naye yuko pale achezea yale mapovu. Mama yuko ndani yafagia na mtoto naye umeona anachukua ufagio wake naye afanya nini?
Fagia.
Yafagia.
Mama yopiga deki ndani ya nyumba, wamwona mtoto naye chukua tambara ameinama apiga deki. Mama yuwaswali, wamwona mtoto naye ametafuta vijileso, kama ni wa kike naye pia yuwaswali. Lakini picha hiyo siku hizi hakuna, sababu mtoto hawezi kuketi ndani, hana yule atakayeketi naye ndani. Akiketi ndani, mama shambia, wewe ondoka hapo, nenda sasa ukaketi sitting room pale, nenda upande kitandani ukalale. Hakuna mafungamano ya karibu. Ule urafiki baina ya mzazi na mtoto umekosekana, kumechangia watoto wako nje. Na kama haya maneno huyasadiki Sheikh Sefu, angalia huko kwa mtaani tunapoishi.
Aha.
Pale pale mtaani tunapoishi, ikifika saa 10, watoto wako barabarani wanacheza. Watoto wako barabarani. Mwenye tukutuku mpaka awe na hadhari sana. Mwenye bodaboda mpaka awe na hadhari sana. Hata wewe mwenye kutembea kwa miguu mpaka awe na hadhari, kwa sababu hakuna mahala pa kucheza. Watoto wako barabarani, wadogo kwa wakubwa, kuanzia miaka 10 kushuka chini. Watoto wale atakana waweko ndani ya nyumba. Akitaka boli mnunulie boli, mwambie cheza hapa hapa nyumbani. Ataka simu mnunulie simu, mweke pale nyumbani. Vitu vyake vya kucheza mnunulie, lakini mweke pale sitting room, mwambie hapa ndo mahala pako. Leo mpe mtoto mdogo simu Sheikh Sefu, utaona afungua nini? Hafungui zile PlayStation kuchezea. Utaona aangalia pengine picha ambazo kwamba za kucheza ngoma nani, mtoto naye angalia, ndio naye yuenda sasa kuangalia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ndio picha anayeangalia mama, kwa picha ambazo kwa angalia baba. Kwa hivyo gap imekuwa kubwa baina ya baba na mtoto. Mtoto anapata maadili kutoka nje ya boma. Mwaka mmoja mpaka miaka 7 atakana mtoto awe ndani ya nyumba. Miaka 7 mpaka miaka 10 mtoto awe chini ya mkono wa mwalimu na mzazi. Nikikwambia hivi Sheikh Sefu, juzi tulikuwa katika corona.
Naam.
Ama si bwana Sefu?
Kweli.
Corona imekwenda karibu mwaka mzima, kuanzia March mwanzo mwanzo mpaka hivi tuko mwezi wa pili, ni mwaka.
Naam.
Shafahamu, utasadiki kwamba wale watoto ambao kwamba walikuwa nasari na wale madrasa pengine pia kwa wako nasari level wamesahau zile alfabeti,
Kweli. Kweli.
wamezisahau kabisa. Mtoto kujumlisha amesahau, kuondoa amesahau. Yani kwa nini mwaka mzima mtoto yuko nyumbani hakuweza kupata fursa ya kusoma? Ila wale wazazi ambao kwamba waliojitahidi kuwaleta watoto kuja nyumbani kufanya tuition. Haya nimeona madrasani kwangu. Huyu mtoto alikuwa amefika mahali fulani, mwalimu, mbona mtoto umemrudisha nyuma? Asema amesahau kila kitu. Amesahau kila kitu. Inabidi umwanzishe tena foundation, uanze kumwelekeza nini. Mwaka mzima mtoto alikuwa hashiki kitabu cha madrasa, hashiki juzuu, hashiki mswahafu, hashiki hata vitabu vya skuli. Mwaka mzima mtoto amuone wacheza, yuko nje tu yuwacheza, acheza hapa, acheza mtaa pale, acheza pale, acheza pale. Wallahi mwaka huu mmoja umetufundisha mambo mengi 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 kuhusu kwamba wazazi hawana time na watoto wao. Sasa ikiwa mwaka mmoja matokeo ni haya Sheikh Sefu, je, ikifika miaka 10
Itakuwa mbaya zaidi.
itakuwa mbaya zaidi? Sheikh Sefu, na wajua kwamba watoto wengi mara hii ambao wamefikisha miaka 12 kwenda mbele walioko secondary school, wengi wamegoma kwenda skuli.
Aha, kweli.
Wengi wamegoma kwenda skuli, watoto wa kiume kwa watoto wa kike. Sababu nini? Gap iliyokuwa ipo baina ya mtoto na mzazi. Mtoto akishakunywa chai hutoka nyumbani akaenda kucheza na marafiki.
Mtoto akiwa ni mwema, akimaliza kuswali adhuhuri urudi nyumbani tena, ikiwa atakuwa ameswali, lakini saa 7 atarudi. Akishakula yatoka nyumbani. Akishatoka ule mtoto haonekani tena mpaka saa 2 ya usiku. Mtoto anshindana nani? Anshinda wapi? Alikuwa afanya nini? Acheza mahala gani? Mzazi hana habari. Skuli zimefunguliwa, ambiwa haya mwanangu, uniform yako iko tayari. Kwanza ziko wapi? Sema sijui ziko wapi. Mama ingie kazini atafute uniform. Haya mwanangu shapata, vasema mama mimi sirudi skuli. Kwa nini? Nishazoea mwaka mzima kucheza. Nishazoea mwaka mzima shiki kitabu. Huyo ni mama ambaye atakana saa zote awe karibu na nani?
Mtoto
Na mtoto. Je, ukimuulizia baba?
kabisa.
Ndo kabisa. Hiyo ndo kabisa, yani baba ndo hana habari. Hii ndo jamii ambayo kwamba tunaishi. Sheikh Sefu libahatika jana tulipopata msiba mkubwa, msiba wa mwanachuoni wetu mkubwa Al-Habib Hussein Badawi, ambaye ndio alikuwa ni kiongozi wa mashekhe wetu wa tarika, ndio alikuwa ni aitwa Sahib Maqam, yani ndio mkubwa kilele cha juu kabisa. Mwenyezi Mungu akatuafikia kwenda kuzika. Niliona mambo ya kusikitisha Sheikh Sefu. Yaya tunayozungumza, gap iliyoko baina ya wazazi na watoto, watoto wadogodogo ambaye ni primary level, watoto wadogodogo ambao atakana wako skuli. Mtoto huyu haiwezekani kwamba shamaliza form 4. Nimeona watoto wengi wa miaka 12 mpaka miaka 15 ni drop out, wako nje ufuoni, na zile sura zao ni sura ambazo hazibashiri khairi, kwa sababu mtoto yote ambaye kwamba ameingia katika mambo ya uraibu, macho yake yakwambia bana mimi ni mraibu, mdomo wake wakwambia bana mimi ni mraibu. Kwa hivyo sisemi kama kwa kejelo la kuaibisha, lakini kuwapa nasaha ndugu zangu, wazee wangu, watu wangu ambao kwamba twatoka Lamu, tusipotadaraki kupatiliza hao watoto, basi safari ya maisha itazidi kuwa ngumu zaidi. Itakuwa ngumu sana sana sana. Baada ya miaka 10 au baada ya miaka 5 kutakuwa hakuketiki. Yale mambo tunayoona nje visiwani, mambo ya watu kudungana visu yataingia mpaka pale mji yako, lakini hayajakuwa kwa wasti kama hivyo. Yale tunayoona kwamba Bakarani yalikuweko, yale tulikuwa tukiona Kibokoni yakiweko, yale ambayo tulikuwa tukiona Majengo yakiweko, basi kule hata kwa sababu mimi nahitaji nitumie dawa ya kulevya sina, na namuona Sefu yapita pale, najua huyu bana nikimbeba kwa shingo, nishapata shilingi 500, nitakubeba Sefu. Nitakubeba. Mmeketi pale na kusorora tu, wewe mama unkuja na kipochi chako kile, nikiangalia hapo kwenye kipochi hakukosi simu ambayo kwamba ni ya shilingi 10,000. Kipochi nitakwenda nacho. Kipochi nitakwenda nacho. Wakina mama sasa wakivaa hawajistiri sawa. Nikimwona mama pita na ndani ya kifua chake amekiacha kifua wazi, naona mkufu ule pale wa dhahabu aning'inia, najua hapo sikosi 10,000, mama nitakwenda na wewe. Nikimwangalia kwenye sikio amevaa vipuli kwenye sikio, ile sikio litakatwa. Haya ni mambo yashawahi kutokea katika jiji letu la Mombasa hapa. Ikiwa mama akitembea mara sikia sikio limevutwa, ima kipuli kitoke ama sikio likatike. Mama kuja kukabwa, ima mkufu katike ama shingo aweze kukwaruzwa kwa kiasi kikubwa kabisa. Twakumbuka katika maeneo ya Kingorani, tukutuku laenda na huku kipochi kimeshikwa, handbag ya mama imeshikwa na tukutuku la tembea.
Tumeona juzi mtoto kwenye tukutuku adungwa visu, anyang'anywa simu. Haya mambo tusiposimama wima kwa muda wa haraka, nilivyoona picha jana katika mji wetu wa Lamu, basi siombi, lakini hayo tutakuja kuyasikia karibuni katika Radio Rahma hapa, kwamba ukishuka boti kule shauri yako, na feri ukivuka si unaambiwa ushaingia na keti chonjo. Keti chonjo. Kwa sababu nini? Kwa sababu ukizubaa kidogo tu kipochi kishakwenda, ama kipocho taachiwa, lakini kimetiwa kijembe vizuri, viliomo ndani vote vishaenda.
Ishaenda.
Ndo hali iliyoiona. Na ukiangalia sababu gani imekuwa hivyo, huu mwaka mzima wa COVID watoto walikuwa hawasomi, watoto walikuwa hawaendi tuition, hawaendi nation, hawaendi standard, wamebaki tu mbali na Qur'ani, mbali na elimu ya dini na dunia. Imeleta natija kama ile. Kwa hivyo moja katika mambo yaliyochangia malezi yetu kufeli, kuweko na fursa kubwa baina ya mzazi na nani na mtoto. Ndugu mnanisikiliza, nikiwa katika kipindi cha kumalizia malizia, yatakikana tufahamu kwamba mzazi ni wajibu kwako wewe kila wakati kumwombea dua mwanao. Muombee Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba Nabii Allah Ibrahim alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu akasema, Rabbi habili minas salihin, e Mwenyezi Mungu nipe zawadi, nipe tunu, niwe na mtoto mwema, nimpate mtoto mwema. Na ukisoma tarehe ya Nabii Allah Ibrahimu, wakati ambao kwamba yeye yuondoka akienda katika mji wa Sham, lakini akirudi nyakati hizo wakina mama amesimama imara kwa malezi, akija mpata barobaro wake yuko nyumbani. Barobaro ikiwa yuko nyumbani, baba yuko na barobaro bega kwa bega. Falamma balaga mahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Mwenyezi Mungu asema Nabii Allah Ibrahim alipokuwa amefikia mtoto wake umri wa kutembea na babake. Ni wakati gani Sheikh Sefu yule mtoto wako wa kiume weza uketi naye baba tutoke? Yani wewe yule mtoto wako muita baba. Unamuita baba kwa furaha kwamba huyu amefika umri sasa nimshajiishe. Haya baba, leo taka tuende pamoja supermarket. Baba leo taka tuende sokoni pamoja. Baba leo nataka tuende tukatembee tu markiti. Baba leo tunataka tuende lighthouse. Yani waona raha mpaka watumia temko hilo, baba tuende pamoja. Sasa Nabii Allah Ibrahim alifika wakati huo. Akifika mji wa Maka, baba twende tukajenge Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawaida min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nabii Allah Ibrahim ajenga Al-Kaaba, yeye ndiye fundi, mwanawe Ismaili ni kibarua wake. Yatufundisha nini? Yatufundisha baba na mtoto wako wapi? Wako karibu, wako pamoja. Wewe baba ndio fundi, mwanao ni kibarua. Hebu nionyeshe Sheikh Sefu leo katika mji wetu wa Mombasa, baba ambaye yeye ni fundi, mwanaye ni mwanafunzi.
Hakuna.
Hakuna. Baba ambaye kwamba yeye ni sarmala, mtoto wake humletea msumeno na misumari ya gonge. Hakuna. Baba ambaye kwamba yeye ni muuzaji papa na mtoto wake yuko pale yuampimia na kukata. Hakuna. Baba ambaye kwamba yeye ni dereva na mtoto wake ni tanboy yake. Hakuna. Baba ambaye kwamba yeye ni makanika na mtoto wake yuamletea spana na nini. Hakuna. Lakini utapata baba ambaye kwamba Akishaleta chakula nyumbani, kabla hajakula mtoto
Tangulia ka.
ametangulia kala. Huyu utampata. Utampata baba ambaye kwamba ameketi maskani, iwa hazi ni watafuna kule, na mtoto naye yuko maskani, naye apige story, kwa sababu baba yuko maskani, mtoto yuko maskani. Utampata mama ambaye kwamba pale nyumbani yuko kwenye TV waangalia, mtoto naye wako pale nje yuacheza nje ya nyumba, hakuna mwenye shughuli na mtoto wake. Mwenyezi Mungu atuambia katika Surati Al-Kahfi, wa idh qala Musa lifatahu, Nabii Allah Musa amwambia kijana chake. Manake kulikuwa na kijana ambaye Nabii Allah Musa akimwelimisha, akimwelekeza, akifuatana naye. Kijana kama yule afuatana Nabii Allah Musa, ambia bana, mwanangu, tunakwenda safari ndefu. Safari haitokoma mpaka kuna mtu aitwa Khidhiri namtafuta, lazima nikutane naye. Hata ablugha majma al-bahraini au amdhi ya hukuba, mpaka nifike hapa anapoitwa majma al-bahrain, makutano ya bahari mbili, au niende masafa ya mbali zaidi. Wakaa katika safari yao, wanazungumza, wanatembea, wanaelekezana, wamebeba vyakula vakula, wamebeba samaki, mpaka akafika mahala wakapumzika. Walipopumzika, yule samaki alokangwa akatoka kwenye kwenye makaratasi aliyofungiwa, huyo akateremka mpaka akaenda baharini. Mtoto alipoangalia kaa katika kushangaa, samaki aliyopikwa hivi ameweza kutoka kwenye mfuko akaenda zake mpaka baharini. Ule mshangao hakuweza kumwambia babake. Walipofika mbele, baba asema atina ghadana, lete chakula sasa, tumechoka, tumepata tabu katika safari. Mtoto anambia baba, una habari? Pale tulipopumzika pale karibu na bahari, asema samaki alitoka kwenye chondo na huyo akatamba tamba mpaka bahari. Samaki alokangwa. Baba akasema ni sawa basi, hiyo ni ishara kwamba yule mtu tunayemtafuta yuko kule, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ukimkosa samaki wako basi fuata nyayo zake. Samaki akatoka alokangwa akatamba tamba mpaka baharini. Soma katika sura Al-Kahf. Hatuna haja ya samaki, lakini tutaka kuonyesha kwamba Nabii Allah Yusuf alikuwa amefuatana na nani? Na kijana chake. Iwe ni kijana wa kumlea, iwe kijana wa kumfundisha, iwe ni kijana afanye kazi, lakini tuone ule ukaribu uliokuwa baina ya baba na kijana. Na leo ndo matatizo tulionayo katika malezi yetu, kwamba kuna gap kubwa. Tembea katika majumba yetu Sheikh Sefu, baada ya maghrib, ingia ndani ya nyumba yoyote katika nyumba zetu za Mombasa, katika nyumba yoyote katika nyumba zetu za Pwani, kuanzia Lunga Lunga, kuanzia Vanga, nenda mpaka huko Lamu kule, sijui visiwani kule. Kaangalia wakati wa magharibi, mtoto yuko ndani ya nyumba na babake na mamake? Hayuko, haswa mtoto wa kiume. Je, ikiwa madrasa iko hapo, pengine unaweza mpata mtoto kwa madrasa, lakini siku kama ya leo Ijumaa hakuna madrasa, nenda ukaingie katika nyumba kama magharibi utampata mtoto hapo. Lakini nenda PlayStation
Wako hapo.
yupo, nenda mahali ambapo kwa nini kuonyesha game za mipira na nini, wapo hapo.
Wako hapo.
Je, na ule mtoto wa kike basi tu tuna sifa yetu ambayo twaitegemea, ndio kaona ule mtoto wa kike twamlinda linda sana, ile angaa siku akija kiolewa tusipate aibu, lakini si kwamba tunataka sana kumlea. Na ikiwa ile aibu ishakwisha, hata hashughulikiwi. Ikiwa ile mtoto pengine akateleza, basi hakuna mwenye kumshughulikia tena. Ndio tunaona watoto wa kike wadogo wadogo katika ma night club, watoto wa kike wadogo wadogo fanya atakalo, sababu mzazi ajua ashapoteza mwelekeo. Kwa hivyo sisi tumeteleza katika janibi ya malezi Kwa kuwa karibu na watoto wetu. Mtoto hawi mahala pamoja, ukaingia ndani ya nyumba ukamwona baba huyu hapa, mama huyu hapa, mtoto yuko hapa. Huingine ndani ya nyumba akatoa kula, ukamkuta baba na mama na watoto wanakula sahani moja. Basi kila mmoja pengine ale chakula chake, tukaeka meza pale, kila mmoja na kisahani chake, lakini sote tuko katika raundi moja. Baba anamuona mtoto wake, mtoto anamuona baba, baba mwangalia mwanawe vile anavyokula, mtoto anamwangalia baba anavyokula, mama anamwangalia binti yake anavyokula, mtoto anamwangalia mama vile. Huu kuruba, hunu karibu. Leo ni kitu ambacho kwa kikosekana. Sheikh Sefu, namalizia kwa kukuuliza swala. Ikiwa leo mtoto mdogo wa miaka 5 hayuko ndani ya nyumba, yuko nje yacheza. Ikiwa huyo baba mtoto wa miaka 11 mpaka 15 magharibi hayuko ndani ya nyumba mpaka saa 3 za usiku, tuna mwelekeo gani katika jamii yetu? Tuna mwelekeo gani?
Itakuwa hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo yule mtoto hata akienda skuli, basi ienda tu skuli kwa sababu ya nini? Nimepelekwa skuli. Lakini mtoto alikuwa atakana hataki enda skuli, baba amsindikiza, mwanangu, inshallah taala fanya bidii, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka, Mwenyezi Mungu atakuongoza, Mwenyezi Mungu atakuelekeza, twende. Ukamsindikiza mpaka stage, kisha ambaye tawakkal bismillahir rahmanir rahim, haya nenda kwa bismillahir rahmanir rahim, Mungu atakulinda. Hayo hakuna kwa sisi. Mtoto akitoka na nyumba huyo hata kumwambia baba maasalamu hakuna, wala baba kumwambia mtoto wake haya mwanangu maasalam astaudiuka Allah, na kuwekea hifadhi Mwenyezi Mungu akulinde, hakuna. Jamii nyingine iliyosema Kihindu, sikiza, mtoto akitoka nyumbani baba mwambie Allah hafiz, Allah hafiz, Mungu akuhifadhi mwanangu. Na mtoto anaitikia inshallah baba, Allah hafiz, Mungu atanihifadhi. Wetu tunawaambia hivyo?
Hakuna.
Hakuna. Sasa tumekuwa sisi kina baba kina aina gani na kina mama aina gani? Kazi lawama, lawama, lawama. Sasa mtoto akitoka enda skuli hakupata maneno mazuri nyumbani. Mtoto aenda kusoma skuli hana hamu ya kule kusoma skuli. Mtoto aenda skuli amechoka. Mtoto aenda skuli tayari amuona babake kama kirojo, ule mwalimu wake kama kirojo. Yaani akiingia pale skuli, baba kumwambia bana, mheshimu mwalimu wako, msalimie mwalimu wako, msikize mwalimu wako. Hakuna. Ye mtoto ameinuka, akiinuka nyele hajazichana, amesokota baadhi ya nyele hapo mbele, kifua wazi, fulana na ile shati. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe tanabahi sisi wazazi, hasa wa kike na wazazi wa kiume, hasa kina mama pamoja na kina baba, juu ya malezi ya watoto wetu. Kabla ya kuwapeleka skuli, tuweze kuwapa tabia nzuri ndani ya nyumba na tuweze kufungamana nao vizuri ndani ya nyumba. Kisha sasa namba 2 ndo walimu wetu wa madrasa na walimu wetu wa skuli. Ya Rabbi taqabbal dua kama hini, uwape mwelekeo mzuri hawa wazazi.
Amin.
Sisi wazazi tuliotupa majukumu yetu ya kulea, tuloharibu majukumu yetu ya kulea mpaka tumefikia hapa mahali tulipofikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Badru Khamis. Msikilizaji, dakika hapa ni 39 baada ya saa 3 asubuhi. Tuelekee kwa matangazo moja kwa moja. Msikilizaji.
Msikilizaji, jipatie fursa kipekee kwa hakika kuweza kumpatia mtoto wako matumaini ya kwamba maisha lazima yaendelee hata licha ya maradhi yanayotukabili ya COVID-19, ambapo wengi wamekuwa wenye kufariki kutokana nayo na wengi pia kiuchumi wamekuwa wenye kulemazwa nayo. Lakini kumbuka, ili kuweza kuvuka huu mto lazima ushirika uwe baina yangu mimi na wewe na watoto, maana ndio kizazi cha hapo kesho. Kwa hivyo kama mzazi una jukumu kubwa kabisa la kuweza kumpatia mtoto wako matumaini kwa kuhakikisha anavaa barakoa lake kila siku na kila wakati anapotangamana na wenzake, ima kuelekea shuleni ama katika harakati zote zile, lakini zaidi ni anapokuwa katika mzingiro wenzake shuleni, maanake hapo lazima yeye ajikinge na wenzake wajikinge, ili wajikinge dhidi ya maambukizi kama haya. Aoshe mikono yake pia kwa maji yanayotirizika ama kwa kutumia sanitizer. Mbali na hayo pia social distance, swala ambalo kuwa ni la msingi kila wakati na kila wasaa. Msikilizaji, kwa wale ambao wamekuwa kuathirika, kuweza kuwapitishia barabara ngumu ya unyanyapaa itakuwa si vyema, bali ushiriki kutoka kwake na kwako wewe kuhakikisha kwamba wanavuka hali hiyo ngumu itakuwa ni bora zaidi. Kumbuka kuweza kutilia maanani dalili zote za maradhi kama haya na kuweza kuyakabili kwa wakati unaofaa na kujiepusha kutangamana na wengine, huku pia kutafuta matibabu ili kuweza kuyakabili ama kuweza kutibu dalili zake ama symptoms zile zinazojitokeza. Kumbuka ujumbe huu unaitwa kwako na Wizara ya Afya nchini Kenya pamoja na UNICEF wakiwa wanashirikiana na WHO na watu wa Marekani, basi kusahau Digi Radio.
Tunakujuza, tunakuburudisha. Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
Alright, 0721108666 ama 0733396669, laini zetu za hewani moja kwa moja hizo, ongea nasi. Radio Rahma, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Famau.
Sheikh Badr, salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na nimefurahi kwa nasaha zako unazotupa na haya maneno unayosema hayapingiki kabisa, lakini ni darai tu.
Shukran.
Aha.
Bwana Sheikh Ustadhi, kwa swala moja kwa kuuliza, mtoto ametoka masikuli
Naam. Naam.
na sikuli hakuna kakwenda masikani, akaenda kutoka kwa mwalimu kutoka skuli. Sasa mtoto huyu kama hukumu yake ni vipi?
Mtoto ametoka nyumbani aelekea shuleni, shuleni hajafika, yuko hapo katikati maskani.
Enda skuli. Sasa tupe hukumu zake watoto kama hawa ni vipi?
Ehe. Haya, inshallah bila shaka.
Shukran, shukran sana ndugu yangu Bwana Ahmad Famau. Kama tulivyoeleza nafasi tuliyoiacha, shafahamu, lau mzazi atawajibika kufuatilia Sheikh Sefu kwamba mimi kwa wiki nitakwenda mara mbili skuli, nitakwenda mara mbili madrasa, yani Jumamosi nitaraukia madrasa hata kama ni saa 4, mwalimu nimekuja kumwangalia mwanangu leo asubuhi amekuja, yuko madrasa, yuko, shukran.
Naam. Aha. Aha.
Jumatatu, Jumanne mtoto mwanangu enda madrasa saa ngapi? Baada ya maghrib. Nikaenda kule madrasa, haya mwanangu afika madrasa, mwanangu hajafika madrasa. Hapo tutaweza kurekebisha yale matatizo. Lakini tukimwacha mtoto mwenyewe aende, na kama nilivyosema mwaka mzima hakwenda, hawezi kwenda skuli.
Kweli.
Kwa hivyo inabidi baba ujipinde zaidi kumweka mtoto wako chini na kumsaili masala mbalimbali na kuzungumza naye zaidi, kuzungumza na mtoto, si kumpiga. Tuzungumze na tumpe nasaha ili kumwelekeza njia mzuri atakayekwenda. Shukran lakum.
Afwan. Radio Rahma, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Rekhu Ustaz Badru na Seif Ngais.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullah.
Huyu ni kijana Shebe wa Vipingoni, Kilifi County. Mungu amrahamu shekhe letu tuliokwenda kumzika jana.
Inshallah. Amin.
Mungu amweke pahali pema penye wema inshallah, na inshallah na sisi tuache kufuata nyayo zake.
Sote tamtilia dua mwisho inshallah.
Shekhe, wallahi umetuelezea mengi na lawama nyingi wazipelekwa kwa wazazi, nistahili na wazazi wapate lawama, lakini shekhe, mazingira yamekuwa maovu, tukikaza yakatika, tukilegeza yafunguka.
Naam. Naam.
Hapa kwenye mazingira shekhe, wapaonaje napo hapo?
Naam.
Manake ukienda huko nje mtoto mwingine ana simu ya kuonesha mazingira maovu, ukienda huko kwenye marodio, kwenye ma TV kuna mazingira maovu. Hapa hapa kwenye mazingira nako unatoa mchango gani ili watoto wetu waepuke na haya mazingira maovu? Manake hakuna njia ya kupata mazingira kuepuka.
Shukran.
Manake mimi naona ni mzazi utakavyokaza kamba wewe, utakavyolegeza kamba wewe, lakini mazingira yamfuata yule mtoto.
Naam, naam, naam.
Sasa hapo watoa rai gani shekhe?
Ni kweli.
Wa jazakallah khair.
Inshallah.
Shukran, ndo nikasema katika mwanzo wa mazungumzo yangu Sheikh Sefu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia laibuhu sab'an, wewe baba teza na mtoto wako, usimwache mtoto akawa mwana mazingira.
Naam.
Hakikisha kwamba pale pale nyumbani yale matezo anayopenda mtoto wako, basi uko naye ndani ya nyumba, wacheza na yeye, aidha wewe baba au mama. Na ndo kasema, je, mbona jamii hii nyingine ya Wahindu hatuone nje kwenye mazingira yetu tulionayo? Kila mtaa ukienda utakuta na hawa jamii wengine wako. Shafahamu? Mbona hatuoni wakicheza na hawa watoto wetu sana? Ni sisi ndio wenye kulaumu sana ya mazingira, kwa sababu hatuna time ya kuketi na watoto wetu ndani ya nyumba. Tujaribuni kuanza system, nidhamu ya kubakia nyumbani pamoja na watoto wetu. Kama we ni babu, walea wale wajukuu, hebu jaribu kuanza na system kwamba yule mjukuu kila time ambayo kwamba si ya madrasa, kila wakati ambayo kwamba si wa skuli, awemo ndani ya nyumba. Tuanze system hii. Wale watoto wako ndani ya nyumba, uchukua chumba kizima waweke watoto wacheze.
Naam.
Hakuna pale pale kitandani kwake apenda machezo gani, mpira, mpe mpira achezee. Mwache avunje vyombo pale ndani, lakini awemo ndani ya mazingira mazuri, kwa sababu majumba ndio hayo. Chumba ni hicho hicho kimoja, sitting room, bedroom, sweet dining, yote ni hapo hapo ndani. Si mbala Sheikh Sefu hizo.
Sana.
Mungu atufungue. Lakini pamoja na hivyo, sio sisi pekee yetu, hata jamii zetu baadhi yao Wahindu utakuta maisha ni hayo hayo, lakini ndani ya pale pale ndani ya chumba mtoto yuko kule kule. Yaani mtoto hayuko mbali na mzazi. Hii gap tuhakikishe kwamba tubadilisheni system ya mtoto kuwa nje. Tuhakikishe kwamba mtoto wa miaka 2 Sheikh, mtoto wa kutambaa yuko nje.
Nasikitisha.
Mpaka ukimfungia ndani uone walia, ana lazima atoke nje. Sasa zoea nje, anaona freedom. Anaona kila kitu anachotaka. Vile watu wana move na watu wanapita, tukutuku zinazopita. Sasa hata ukimweka ndani mtoto hataki kubakia ndani. Ule ule wa miaka 2 wa kutambaa, ukimweka ndani unaona huyo yatambaa toka nje. Tujaribuni kubadilisha nidhamu hii ya kuketi pamoja na watoto, ya kuwatafutia vitu vya kuwahadaa wabaki wapi ndani ya nyumba. Mnulie peremende, mnulie biskuti, mwekee boli pale. Baba, nataka ubakie hapa, cheza kile uketi hapa, baada ya muda fulani nitakununulia peremende, nitakupa biskuti, mpaka awe mazoea ni kubakia ndani ya nyumba. Wa shukrani lakum.
Inshallah, shukrani sana. Radio Rahma, hello. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi, kwa kusema kweli, haya maneno aliyozungumza Sheikh Badru mazito sana, alhamdulillah, lakini tuwachangie na kitu kimoja pia,
Naam. Naam. Naam.
.com.
Naam.
Haya mambo ya westerners hawa wayaingilia zaidi, wavalia nguo kama hivi nikwambiavyo, kesho kutwa kuna hiyo Valentine, tutasahau kama maendeko yale au mambo yale katika Uislamu hakuna, lakini sisi Waislamu ndio tutakaoanza mbele mbele, ama nasema rongo bwana Ustaz?
Ni kweli hayo nazungumza.
Kwa hiyo bana, hebu tujaribuni mawaidha yawe mengi zaidi.
Inshallah taala.
Aghali kutoka Likoni bana.
Nimefurahi ammi. Shukran. Naam. Sasa yule shairi moja sema, idha kana rabbul baiti litabli dhariban fala tulumi subyana fihi ala raksi. Ikiwa baba anshika ngoma ya piga, usimchape mtoto akicheza.
Unanifahamu?
Naam.
Ikiwa mama ndo atavaa nguo ya Valentine, baba ndo avae nguo ya Valentine, mtoto akitoka akienda bichi wampigia nini?
Mhm. Mhm. Ehe.
Ushafahamu?
Kweli.
Lakini yale mazingira ya Valentine pale pale ndani ya nyumba tuyabadilishe. Badala ya kwamba tuangalie vitu kama vile, tuweke dua.
Mhm.
Leo bana tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie janga hili la Valentine. Lakini mani ya gharama, je, sisi wazazi tuko tayari kubadilisha environment hiyo?
Mhm. Hatuko.
Hatuko. Wewe mzazi ni mtu wa kwanza kuvaa nguo za redi, kununua maua ya redi. Sasa wamwelekeza nini binti yako?
Mhm.
Ushafahamu? Kwa hivyo tuna haja tuanze sisi Sheikh Sefu, tusilie na mtu mwingine. Tuanze sisi pale pale ndani ya nyumba. Ushajua kwamba hii Valentine yaja na mimi nataka kuikwepa ile Valentine, niweke kitu cha furaha ambacho yule mtoto akija akikumbuka ni Valentine, ishapita siku mbili tatu. Inshallah tuanze sisi kubadilisha ile system. Napendezwa sana maneno ya rais aliyokuwa Amerika Mr. Obama akisema yes we can.
Mhm.
Tukitaka tunaweza.
Tunaweza. Ehe.
Tayeb.
Shukrani. Radio Rahma, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari ya asubuhi ndugu yangu Seth
Alhamdulillah, Juma Fundikira.
na Sheikh wetu Sheikh Bakr.
Alhamdulillah, nashukuru bwana fundi.
Kwa jina naitwa Juma Fundikira kutoka Mombasa County, eneo la Mvita.
Naam. Sawa bwana mzee.
Alhamdulillah, twashukuru Sheikh wetu Sheikh Badru kwa nasaha unazotupa, na pia nimefurahi zaidi wakati wa nyuma ukizungumzia hali ya uchumi katika Uislamu.
Naam. Naam.
Hii mambo ya kiuchumi katika Uislamu
Naam.
ndio unakuta leo tumepotea kabisa, kwa sababu uchumi wa Kiislamu hatuko nao.
Mkweli.
Zamani za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na uchumi wa Kiislamu wakiwa na Baitul Mal ambayo ilikuwa ikiongoza Uislamu, ikisaidia wale maskini na wale ambao hawajiwezi.
Allahumma salli sallam. Naam. Mkweli. Naam. Naam.
Ndio ukakuta wakati huo adabu zile za watoto na watu wazima zilikuwepo mpaka wakati wa wazee wetu, ambao zamani hizo ilikuwa ikifuatilizia sampuli namna hiyo mpaka zamani za wazee wetu, nao pia walikuwa na adabu na heshima, ndio ukaona tumeendelea.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm. Naam.
Lakini kufikia tu hapa uchumi wa Kiislamu ulipopotea, watu hawajuani, kila mmoja yuenda mbio kivyake.
Mm. Naam.
Sasa ukiona maisha sahii yamekuwa ni magumu kufuatilizia, unakuta kila mmoja yuenda mbio, hata yuwasahau kwa mimi na mtoto nyumbani, wataka kwenda madrasa, wataka kwenda skuli.
Mm. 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 Mm.
Ndio ukaona shida nyingi zimekuja kwa sababu economy ya Kiislamu imepotea.
Naam.
Ndio kama ulivyosema, ndugu zetu hawa wa Kihindi uangalie wa uchumi wao vile walivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo vile uchumi wao vile ulivyo wasaidia, ni vile vile Kiislamu wakati wa Mtume Muhammad alipokuwa na Baitul Mal, ni vile vile ndio hawa ndugu zetu ndivyo wanavyokwenda, wana community zao na kila kitu na mapesa, wasaidiana maskini, vile vile sampuli ya Mtume Muhammad zamani ilipokuwa iko.
Mm. Mm. Mm.
Lakini upande wa kwetu
Mhm.
Mm.
ikawa hakuna. Kwa hivyo mimi naomba Sheikh Badru,
Naam. Tayib.
kama yawezekana, tujaribuni tulete ile economy ya Kiislamu isimamie Waislamu, alafu ndio sasa tutakuwa na madrasa na kila kitu chetu, na watoto tutakuwa tukiwapa nasaha kulingamana vile uchumi wetu uko sawa sawa.
Mm. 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 Inshallah.
Mimi naona hiyo itakuwa ni mwongozo mzuri na tutaendelea vizuri, lakini ikiwa tutakwenda hivi hivi, basi watoto wetu hawana makazi, hawana nini, wameharibika kama hivyo ulivyosema habari ya vipochi na nini, ni kwa sababu ya uchumi.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo tukifufua uchumi wa Kiislamu na kuangalia wale wanaojiweza na wasiojiweza, wallahi tutakwenda mbele.
Okay.
Wewe angalia leo, kwa hisani ya kunisikiza kidogo, angalia leo hati maduka yote ya Mombasa yaliyoko yapelekwa na Wameru.
Shukran inshallah. Naam. Mm.
Je, sisi hatuwezi?
Mhm.
Basi hii yataka iwe ekonomi ya Kiislamu ije na mapesa haya, maduka tuyakomboe, tuwape watoto wetu wafanye biashara. Kwani watoto wetu hawezi kufanya biashara?
Okay.
Tayib.
Bila shaka wanaliweza hilo Juma Fundikira kutokana na wakati. Naam Sheikh.
Shukran sana mzee wangu Bana Sefu. Taswira ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina, economy yote ya Madina iko mikononi mwa Yahudi. Umeshafahamu? Sasa Mtume alianzisha Baitul Mali vipi? Tuko pamoja Sheikh Sefu?
Naam.
Mtume aliwahimiza masahaba kufanya kazi. Alihimiza nini? Masahaba wafanye kazi. Kivipi Sheikh Sefu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja, mfano mdogo, amekwenda msikitini taabani. Akamwambia njoo hapa. Uko na kanzu mbili nyumbani? Anasema nina kanzu mbili. Kalete moja. Akaleta ile kanzu moja. Mtume akainadi msikitini, nani atainunua kwa shilingi 2? Moja senta nino kwa shilingi 1. Mtume asema sitaki. Akainadi, akafanya mnada, ikanunuliwa kanzu kwa shilingi ngapi Sheikh Sefu? Shilingi 2. Mtume akamwambia yule bwana, chukua hii ni shilingi 1 kanunue ration ya nyumbani. Tuko pamoja Sheikh Sefu?
Aha.
Chukua na hii shilingi nyingine moja ukafanye nini? Ukanunue shoka. Alipokwenda kununua, kisha akamwambia nenda kule chukua panga enda mwituni kata mpini mzuri niletee. Akaukata mpini akaleta. Mtume swalla sallam akauchonga ule mpini vizuri, akauingiza kwenye shoka kama lile.
Aha.
Akamwambia sasa kuanzia kesho nenda kule asubuhi, rauka mwituni kavunje kuni, jioni fanya nini? Ushuke mjini uuze, uje uniambie leo umeuza kiasi gani. Yule bwana akaenda akirudi anambia leo Rasulullah nimeuza shilingi 5. Ambia sawa sawa, shilingi 5 toa moja ya matumizi, shilingi 4 fanya nini?
Weka.
Weka. Nenda tena kesho. Yule bwana akaenda, nimepata leo shilingi 6. Akamwambia shilingi 1 tumia 5 weka. Ikafika bana anapata shilingi 20, akimwambia 19 weka, 10 kula. Haya sasa ikiwa siku zote weka sumni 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 Sheikh Sefu kwa mwezi,
Bila shaka itakuwa shilingi 15.
na kazi anaifanya ni nini? Ya kukata miti na kuuza. Je, wazee wangu mnanisikiliza, kina mama, mtoto wangu na mtoto wako nikimweka gunia la makaa pale, uko tayari kuliuza?
Hako tayari kuchafua mikono.
Haiko tayari kuchafua mkono. Nikimpatia chips pale auze, uko tayari kuuza? Si hata zile zote.
Atakutia hasara.
Sasa Mtume hakuanzisha ile Baitul Mali kwamba kuna senti zilikuwa benki ya kwenda kufanya nini? Akazichukua. Mtume aliwakuza masahaba katika nini? Kufanya kazi. Huyu Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu alikuwa afanya kazi, naeleza siku zote, alikuwa akifanya kazi, akienda kutia maji kwenye mitende ya Yahudi, atie mitende 100 ndo apewe dirhami 10. Zile 10 akija mmoja apeleke nyumbani ale, 2 atoe sadaka na zingine ajiekee. Kwa hivyo tusifahamu uchumi wa Kiislamu kwamba pesa ziko mahala naenda kufanya nini? Nenda kuchukua. Hata hiyo Baitul Mali tukianza, si mpaka tuweke mimi na wewe.
Ni kweli.
Na nakuomba Sheikh Sefu, tupange siku moja kila moja aje.
Naam.
Mimi nashukuru, sikujisifu, lakini Mungu ametuwezesha na kamati ya msikiti wetu wa Kilifi wamekubali kila Ijumaa tufanye mchango.
Naam.
Na alhamdulillah twafanya mchango mpaka juzi nimebembeleza Waislamu. Nikamwambia jamanini, tukija kuswali hapa naomba kila moja aje na shilingi 100. Sisi msikiti wetu tuweza kuswali watu 500. Sheikh Sefu, watu 500 ikiwa tuwasali na kila moja aje na shilingi 100, itakuwa shilingi ngapi hizo? Elfu ngapi? 50, 5,000, 50.
50. Naam.
Kwa shilingi 100 tu, shilingi 50,000 Sheikh Sefu. Ina maana kwa mwezi mmoja tunakusanya 200,000.
Naam.
Basi ukipata hizo 15,000 ni kazi. Ina maana katika hao watu 500 wanaotoa mchango ni watu 100. 400 nzima wamegoma kutoa. Tutafaulu wapi?
Kwa vigumu.
Tukiona jamii nyingine wajenga maeneo yao ya ibada, wananunua magari, wao wana sadaka. Kuna kitu inaitwa sadaka. Wale viongozi wanahimiza sadaka, sadaka, sadaka. Kila kanisa linatoa sadaka. Mimi imamu wa msikiti Sheikh Seif sitoi shilingi 10. Na wewe ratibu yangu pia ufanye nini?
Futoi.
Hutoi. Ikifika siku ya Ijumaa hatuchangi. Hiyo Baitul Mali itaanzishwa na nini?
Inakuwa vigumu.
Utaenda kumshika tajiri ambaye kapachukua pesa zako ziko benki uweke kwenye Baitul Mali? Hatakuwa na wazimu huo. Lakini tuweza kuanzisha Baitul Mali kwa kuweka shilingi mchango, kila moja akija msikitini atoe mchango wa shilingi 100. Mkiwa maswali watu 100 kwa kila Ijumaa tuchange 10,000. Sasa ndani ya Mombasa kuna misikiti 100. 100 mara 10,000 tunapata shilingi ngapi hizo? Karibu milioni 1.
Naam.
Ndo tukimaliza mwezi mmoja ndo tunaweza kuanza mambo ya mchango. Na huku tunaelimisha watoto wangu kwamba nikikuwekea chipsi kuuza usile. Sio kama nikwambia bana hapa baba keto uze chipsi, nikirudi chipsi hakuna na pesa hakuna.
Hakuna.
Hata tukaeka Baitul Mali pia zitachukuliwa zote, zitakuwa hakuna. Kwa hivyo tuna haja ya kurudisha maadili, na atakayeanza ni mimi baba na wewe baba na mama na mama. Kwa haya tumuombea Mungu sharifu wetu Said Makam Sharif Hussein ambaye alituacha juzi, akazikwa jana. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu ajalie kabri yake raudha min riyadhil janna, na wote waliofariki Mwenyezi Mungu awasamehe, awaghufirie, ajalie kabri zao raudha min riyadhil janna.
Amin.
Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na sisi ambao akili bado hazijakubali basi inshallah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi.
Amin. Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Nikimalizia Bwana Sefu, naomba upige debe wiki itakayekuja.
Naam. Aha. Naam.
Naomba kila mu'min, mtatoa nafasi kuanzia saa 3 mpaka saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4. Anayenisikiliza azungumze na msikiti na uswali kwa kumuomba imamu na kamati kwamba inshallah kuanzia Ijumaa ijayo, je, tuweza kufanya mchango pale msikitini?
Aha.
Ili tuangalie, je, tuweza kuchanga tukafikisha Baitul Mali?
Aha.
Bila kutegemea tajiri fulani ndo atoe. Kwa hivyo ni changamoto. Kila anayeswali msikitini
Bila shaka ongee na kamati yake ya msikiti.
aongee na kamati yake na awe tayari kutoa shilingi 100 tu, hataki 200. Shukran lakum wa jazakumullahu khairan.
Afwan, shukrani sana msikilizaji, muda usio mrefu Athman Lucha, muktasari wetu wa habari.